Hoja ya kumfurusha Gavana Kawira Mwangaza imeungwa mkono na saini za wawakilishi wadi 68 kati ya 69. Gavana huyo amekuwa akigonga vichwa vya habari kufuatia vuta nikuvute baina yake na mawakilishi wadi hao kufuatia mzozo wa fedha.
The law. 3, abuse of office.
Mswada huo umefikishwa mbele ya bunge la kaunti hiyo na mwakilishi wa Abothuguchi Magharibi Dennis Kiogora ambaye ni kiranja wa wawakilishi wadi wachache bungeni.
Of honorable members of the County Assembly of Meru whose names and signatures are indicated.
Mswada huo unalenga kumbandua Mwangaza kwa makosa ya kwenda kinyume cha katiba. Sheria zingine anazodaiwa kukiuka ni pamoja na sheria ya ajira, sheria ya uongozi na uadilifu, sheria ya mamlaka na haki za mabunge ya kaunti, sheria ya usimamizi wa fedha za umma.
Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru whose names and signatures are indicated in Annex 1 Year 2 to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3, gross abuse of office, and 4, gross misconduct.
Kati ya madai yanayomkumba Mwangaza ni pamoja na kumteua mumewe katika ofisi ambayo haitambuliki kisheria huku akikosa kufuata taratibu za kufanya uteuzi wa aina hiyo.
The first charge against the governor is nepotism, illegal appointments, unlawful dismissals, and usurpation of the constitutional and statutory functions of county organs. Under this charge, we have the appointment of the husband to county offices, roadside appointment of county workers at Moi, roadside appointment of county workers at Nkubu, roadside appointment of county workers at Kianjai, contempt of court, and illegal dismissals.
Licha ya hatari ya kung'atuliwa ofisini kumkodolea macho, Gavana Mwangaza hata hivyo amedai kuwa hatishiki na hivyo kusema kuwa yuko tayari kujitetea, akisema kuwa mswada huo umefadhiliwa na wapinzani wake wa kisiasa na hauna msingi.
The second charge is incitement, bullying, vilification, and misleading campaigns against other leaders. Under this one, we have humiliation of the minority leader, vilification of the minority chief whip and other leaders, vilification of the senator of Meru County, vilification of the cabinet secretary for agriculture, vilification of the MP for Tigania East constituency, vilification of the Catholic Church and the clergy.
Akijibu masuala ya uadilifu yaliyoibuliwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, kiongozi huyo alijitenga na madai ya mapendeleo katika uteuzi wa maafisa wa kaunti. Katika taarifa ya EACC, Kawira alifafanua kuwa mumewe sio mfanyikazi wa kaunti hiyo na hajawahi kupokea mshahara wowote kutoka kwa hazina ya kaunti. Samson Jura nikiripotia Mwanga wa Ebru, Nairobi.
Na currently